Popote anaponisikia jamani, asiogope kuja jamani, asiniogope mimi ni mamake. Aje. Hata kijana kama ataogopa kuja naye, amweke hata kwenye gari. Amweke tu kwenye gari amlete, amshushie hata mianzini wapi. Epi aje. Epi mwanangu, usiniogope, mimi ni mamako nimekuzaa. Njoo mimi nitakupokea mwanangu, njoo usiniogope, nimekusamee mwanangu, njoo mahali popote uliko, njoo mwanangu, nimekusamee. Sio kosa lako mwanangu, njoo uendelee na masomo, usikatishe ndoto zako mwanangu, njoo mwanangu, nakupenda, njoo. Njoo usiniweke hivyo, usiniache mimi hivyo nikiwa naumia, usiniache hivyo nikiwa naumia hivi mwanangu, njoo. Njoo tu Epi. Naumia, nashindwa kukaa nikifanya kazi na ushindwa hata kufanya kazi za watu. Njoo mtoto wangu. Unajua mimi ni mama, mimi ndo baba kila kitu. Njoo mwanangu, usiniogope.
Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 24 aliyejulikana kwa jina moja la Kelvin, mkazi wa kata Ilboru mkoani Arusha, anadaiwa kumrubuni na kumtorosha mwanafunzi wa kike mwenye umri wa miaka 12 anayefahamika kwa jina la Happiness Pendaeli anayesoma darasa la 6 katika shule ya msingi Ilboru mkoani Arusha. Akizungumza na Swahili Media, mama mzazi wa Happiness amemwomba mtoto wake popote alipo arudi nyumbani ili aweze kuendelea na masomo yake.
Naitwa Margaret Fred Temba. Nimepotelewa na mtoto wangu anayeitwa Happiness Pendaeli anayesoma shule ya msingi Ilboru la sita. Ana miaka 12. Ilikuwa ni saa 1 nimetoka kazi ya watu. Nilipokuja nikauliza dada yake, akaniambia mama, nilimwambia Epi asiende bombani. Nikamwambia kama hayuko bombani twende tukamfuate. Tukaungana na yeye hayuko bombani. Ukaungana na balozi, mimi nikamwambia balozi piteni hivi na sisi tupite na mama wengine labda tutampata nani mtoto. Mtoto akapita na balozi na mimi nikapita na njangine na kina mama. Akafanikiwa binti wangu ambao ni dada mtu. Akamkuta ule kijana amebeba half keki na soda saa 7 za usiku. Hiyo saa 7 ya usiku binti wangu ambao ndo dada mtu akamuuliza ule kijana, unapeleka wapi hizi half keki? Akamwambia kwa nini unaniuliza? Akamwambia nakuuliza. Balozi ndo akaingia kati akamwambia wewe ndo unajua mtoto aliko. Basi akamwambia balozi na mama wengine walioko, jamani mimi naenda kuonesha huyu binti aliko mdogo wake na huyu naenda kuonesha mahali alipo. Badala kwenda kumuonesha mahali aliko akaenda kuonesha kwenye mahindi. Akamwambia mimi nisipomuona mdogo wangu napiga simu polisi. Wakati balozi analalamika wapi? Analalamika kwenye mahindi. Mbona simuoni mtoto? Na huyu sasa dada mtu anamwambia mbona nimesikia sauti ya mdogo wangu? Akampiga mtoto, akampiga dada mtu mkono. Ndo akakimbia. Dada mtu akakazana kumvua sweta lenye half keki, maandazi na soda. Akafanikiwa kumvua na maeboebo. Ndo kijana akakimbia. Alivyokimbia ndo mtoto wangu sijamuona mpaka na sasa hivi, sijui aliko wala yuko wapi. Sijui jamani. Sheria ufuate mkondo wake jamani. Mtoto wangu amepotea. Ni Jumapili kama ya jana. Alipotea Jumapili kama ya jana. Kwa hiyo hii ni wiki ya hii inaanza ni wiki ya pili tangia mtoto wangu amepotea. Sijui aliko, sijui amefanywa nini, sijui ni mzima, sijui sio mzima jamani. Naomba serikali inisaidie. Yeye kwao ni Kidinga ambao yuko kwa wazungu huko juu, ambao yuko mamake mdogo anakaa hapa. Aliojiwa akasema yeye hahusiki, alimwajiri kama mfanyakazi. Alivyohojiwa akasema ni kama mfanyakazi. Kama akaulizwa kama ni mfanyakazi wako, utamchukuaje mfanyakazi wako usiyemjua kwao ni wapi au ametoka wapi? Ambao huyo mama na huyo kaka ni mtu na dada yake, yani ni mtoto wa dada yake ndo amemsaidia, ambao nasikia hili ni uhalifu wa pili akifanya hilo tukio. Ushahidi uko kwa sababu inasemekana alishakutwa sio mara moja, sio mara mbili, ni zaidi ya mara 10 akiwa na huyo binti. Yaani binti wangu huyu alimkuta, kumbe alishamuonya huyu binti wangu, alishamuonya huyo kaka, akamwambia nakuomba Unasimama na mdogo wangu kuhusu nini bombani? Na unamwambia nini mdogo wangu? Naomba ukirudia kumwambia chochote mdogo wangu utamwambia mama yangu. Sasa ndo maana huyu akachukua jukumu la kumkamata yule shati, na balozi akamfata huyu. Akamwambia ni kweli, hata mimi nimeona. Akamwambia balozi, jamani twendeni nikawaoneshe mtoto alipo. Huyo huyo kijana, twendeni nikaoneshe binti alipo. Kufika pale kwenye tukio, kumbe amempiga balozi chenga. Hajampeleka kwenye tukio linapostahili. Akampeleka kwenye nyumba nyingine ambayo mahindi ilikuweko. Kumfikisha pale, akamwacha balozi njia panda. Balozi akaingia katikati ya mahindi saa 7 za usiku akitafuta mtoto, hajamuona. Balozi akati analalamika, ndo akamwambia mbona simuoni mtoto? Sasa huyu akapaniki, akamwambia kama mdogo wangu na nimesikia sauti ya mdogo wangu na unasema eti yuko kwenye mahindi na kwenye mahindi hayuko, ngoja nipigie simu wapi polisi. Akampiga dada yake mkono, akampiga huyu mkono, sasa ndo akakimbia. Kukimbia ndo huyu akampokonya nini? Sweta na hiyo maibwebo. Ndo mpaka leo simuoni mtoto wala kijana haonekani bombani wala kwenye kusukuma chapati haonekani. Naitwa Kevi, ana miaka 24. Nawaambia tu jamani, wanisaidie, jeshi la polisi wanisaidie jamani, mali popote wewe kijana aliko jamani, wanisaidie jamani, maana nimepoteza mtoto wangu, malengo yake yamepotea, elimu imepotea, ndoto zake za maisha zimepotea jamani, zimepotea. Naumia, naumia jamani, serikali nisaidie mimi, naumia, naumia sana jamani, naumia mimi.
Labda mama, pole.
Silali.
Labda mtoto alishawahi kuambia labda nataka kuondoka nyumbani.
Hajawahi niambia, hajawahi wala kunitamkia chochote kibaya, hajawahi niambia. Amechukua ndoo akaenda bombani saa 1. Dadake akamwambia, kwani unaenda kuchukua maji saa hii? Chukua maji ya ndani usiuzie shati. Akamwambia hapana, ni mbishi, namjua, ni mbishi huyu, sio mwongeaji, dadake sio mwongeaji. Akamwambia kama ni hapo, akachukua maji akaenda akaacha ndoo bombani, washahidi wapo. Akaacha ndoo bombani, ndio hivyo. Yeah. Na ushahidi uko kwa balozi, na balozi mwenyewe aliongea kila kitu. Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu jamani. Naombeni serikali mnisaidie. Ye Kevin ndo aliyemtorosha mtoto wangu na anajua mahali aliko mtoto wangu jamani. Ndio nasikia hilo ni tukio la pili. Ashafanya tena tukio la kubaka. Na anasema ni mwanamgambo, na hilo ni tukio la pili. Alishafanya akakamatwa akawekwa kituoni na akatolewa. Kwa hiyo ni majaribu pia anashafanya. Kwa hiyo nasemekana hata kwao hawamtaki. Ndo akaja kukaa hapo kwa mamake mdogo ambapo ni hapa barabarani. Nyumbani kwao tumefuatilia, tukaambiwa hayuko, ana muda mrefu hajafika nyumbani. Lakini aliyekuwa amempokea ni mamake mdogo ambao ndio huyo aliyekuwa anamfanyia kazi ya hoteli.
Labda mtoto wako hajaacha ujumbe wowote au hajakuachia chochote.
Hapana, ameondoka na ndoto akaacha bombani. Hakuna, so ana nia hiyo. Ana tabia yote nyingine. Hata kama amekosea, yuko tayari aende kwa mamake mdogo hapo juu au kwa mamake mkubwa hapo juu au kwa majirani arudi. Atasema jamani mama, kama nimekosea niombe. Atakuja hata na mama mwingine amwombe msamaha. Lakini imenisikitisha sana. Sio kawaida ya Epi, sio kawaida ya huyu binti wangu kabisa. Inanisikitisha, sio kawaida yake. Sijui ni mzima, sijui sio mzima. Nataka tu jamani mimi. Nataka kuhangaika kila mahali, silali jamani mimi.
Labda mtoto wako kama akiona hii clip unamwambia nini mtoto?
Jamani mimi naomba tu asiogope kuja nyumbani. Epi asiogope kuja nyumbani jamani. Mimi nitampokea kwa moyo mmoja. Mimi ni mama yake, asiniogope. Aje nyumbani kwa hali yoyote nitampokea. Asiniogope kabisa, nitampokea. Mimi ni mzazi tu na mimi ni mama yake tu, nitampokea. Mahali popote anaponisikia jamani, mimi nitampokea. Aje wala sio na hofu, mimi nitampokea. Nitamuonesha mapenzi mema kwa mama.
Wala sitamuonesha chochote kibaya. Yeye aje tu aendelee na masomo. Hapa naishi na watoto wangu watano. Wa sita ameolewa yuko kwake. Watatu ndo amepotea.
Mtazamaji, hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare pamoja na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.